Rais Samia Suluhu Hassan amewataka maafisa misitu kote nchini kuacha mara moja kuwahamisha wananchi wanaodai kuvamia hifadhi pamoja na kufyeka mazao yao hadi watakapopata maelekezo mengine ya serikali. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inafafanua.
Kauli hiyo ameitoa wakati akihutubia mkutano wa hadhara mjini Geita uliofanyika katika uwanja wa shule ya msingi Kalangalala katika ziara yake ya siku 2 mkoani humo, ambapo amesema kuwa pamoja na maafisa misitu nchi nzima kukaa vikao na kuelimishwa jinsi ya kuhamisha watu hao, bado baadhi yao wamekuwa wakitekeleza hatua hiyo kinyume kwa kuwanyanyasa wananchi.
Tumeyasimamisha na sasa tutakwenda kwa mpango maalum unaoeleweka. Kwa hiyo ile fukuza fukuza, bomoa bomoa, hamisha hamisha kama ilivyokuwa imeanza hapa Geita, naomba isimame mara moja.
Ameenda wakati wa uchaguzi akahamisha vijiji vilivyoko porini, akaenda kuweka katikati ya senta zetu, na baadaye ametangaza kwenye TV kwamba tunatakiwa tuondoke tarehe 15, vinginevyo jeshi la polisi na hatua zingine zitaenda kutuondoa.
Wakati mnapita kuomba kura kwa wananchi, walitoa kura nyingi wakiwa na imani kwamba changamoto walizokuwa nazo zinakwenda kupungua kama sio kuisha kabisa. Na imani ya wananchi wa Geita kama unavyoweza kuwaona, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanatumaini na wewe.
Naye mbunge wa Geita mjini Constantine Kanyasu akaitoa madai dhidi ya kampuni ya uchimbaji wa dhahabu ya Geita GGM.
Mimi kwa uzoefu wangu, kama kampuni inashindwa kuwahimiza watu kulipa service levy kwenye halmashauri, nina wasiwasi hizo kampuni hazilipi kodi serikalini.
Na kwa hapa Geita ni kuhakikishia Mheshimiwa Makamu wa Rais na kuhakikishia wananchi wa Geita, tumeshazungumza na Bwana Teni yuko hapa, na kesho ninakaa nao saa 3 asubuhi. Tumekubaliana waheshimiwa wabunge wote wa maeneo ya Geita watafute maeneo tuwapatie leseni za kuprocess magwangara.
Pamoja na majibu ya naibu waziri wa nishati na madini, makamu wa rais akatoa agizo.
Nimemtaka waziri wa madini na namtaka mbele yenu, kama ni kuto kurudi Dar es Salaam asirudi Dar es Salaam mpaka mambo haya yawe yamekaa.